Mmoja katika maulama atoa kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alikuwa ni mfalme. Yule mfalme siku moja alimwambia waziri mkuu, akamwambia ib'ath li thalatha wa thalatha alwuzara, naomba niitie mawaziri watatu. Bwana yule akamwitia mawaziri watatu, akamwambia wale mawaziri, nyinyi nakupeni kazi, nendeni katika bustani yangu ipo katika ikulu yangu, ile bustani kila mmoja anikusanyie kila aina ya matunda na anikusanyie pia katika mimea iliyokuwa mizuri, mihogo, ndizi, kisha aniletee. Mawaziri hawa kila mmoja akapewa nafasi, nendeni mkaniletee vitu hivyo. Mawaziri hawa wakatoka, kila mmoja akaenda upande wake, na kila mmoja akachukua kiloba cha kubebea vile vitu alivyoagizwa na nani? Na mfalme ambaye ndio rais huyo. Waziri mmoja ihtamma ala amrihi, waziri mmoja alichukua umuhimu wa jambo lake, akasema bana, la mgambo likilia lina jambo, haiwezekani mfalme aniambie nikumsanyia matunda alafu nikusanyie matunda mabaya. Fajamaa lahu min at-tayyibat au min ayo, akamkusanyia katika matunda mazuri, akamkusanyia katika vitu vizuri, akamkusanyia miogo mizuri na matunda mengi akajaza katika nini? Katika kiloba. Kwa kile kilichokuwa kizuri alimkusanyia mfalme, kwa kujua kwamba mfalme siku zote vitu vibaya huwa hali. Waziri wa pili akasema hapana, mfalme yawezekana labda hapa anifanyia mimi labda utani. Kwa hiyo mzee waziri wa pili akakusanya kilichokuwa kizuri na kilichokuwa kibaya, kwa maana hakukusanya matunda yaliyooza, yaliyokuwa mazuri, miogo iliyokuwa mizuri iliyooza, yote akakusanya akaweka katika nini? Katika kiloba chake. Huyu watatu akasema huyu mfalme ana njaa gani kuniambia mimi nimtoe matunda? Yeye akakusanya miti, majani, kila kitu kibaya akaweka katika mfuko akakusanya. Baada ya pale mfalme akamwambia waziri mkuu, naomba niitie wale mabwana. Na wana wakaja, kila mmoja akaja na mfuko wake. Mfalme akamwambia waziri, nakuomba hawa kila mmoja muingize jela, mfungie kila mmoja katika chumba chake cha jela, atumie kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa kila mmoja akafungiwa katika chumba chake, kila mmoja akawa anatumia kile ambacho alichokuwa nacho. Yule ambaye alikuwa na matunda mazuri, maulama wanasema yule bwana aliwafungia ndani ya miezi 3. Kwa yule ambaye alikuwa na matunda mazuri, aliishi katika maisha mazuri, matunda yalikuwa mazuri, viazi vyake vilikuwa vizuri, na aliishi maisha yalikuwa raghadan, maisha yalikuwa mazuri, na alhamdulillah alikaa maisha mazuri mpaka alipotolewa, alikuwa na afya yake ilikuwa njema. Yule waziri wa pili ambaye alikusanya nini? Alikusanya yale matunda ambayo yalikuwa mabaya na mazuri, aliishi maisha ya taabu sana. Kwa sababu leo kama atakula chakula kizuri, tunda la kesho limeoza, itabidi alile na wadudu hivyo hivyo. Kwa aliumwa, akaharisha na matatizo yote aliyopata ndani ya jela, akatoka amekonda kama vile chelewa. Yule watatu ambaye alikusanya nini, majani na kila kitu, hakuweza kusurvive hata siku 3. Yule alikufa kwa sababu hakuchukuliwa umuhimu wa nini? Hakuchukuliwa umuhimu wa maneno ambayo aliambiwa na nani? Na yule mfalme wake. Huu ni mfano wa maisha yako mwanadamu, wewe hapa duniani. Mungu amekupa uhuru ufanye unachokitaka. Mungu amekupa uhuru ufanye unachokitaka. Ukiachua matunda yako mazuri, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Umefanya matendo mazuri ya kumridhia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mungu atakulipa kwa mazuri yako. Ukiwa umekusanya mabaya na machafu, basi jua mizani yako itakuwa ni ngumu sana siku ya Kiyama. Man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake ya mema ikiwa ni mizuri, fa huwa fi 'ishatin radhiya, ataridhiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini waman khaffat mawazinuhu, yule ambaye alichanganya mizani yake zina na sala, zina na sala, mabaya machafu, huyo ndio mizani yake pia itakuwa mbaya siku ya Kiyama. Matendo yako yatasababisha wewe uguswe katika moto alafu utolewe. Na kuna yule ambaye aliharibu kabisa, huyo ndio ambaye atakwenda kukaa ndani ya moto wa Jahannam, wal billah min dhalik. Hii ni dunia, fanya utakavyo, uhuru wako, lakini jua kwamba siku utakuja kukutana na kiumbe ambaye hujawahi kumuona, ambaye ni kiumbe ambaye ni malakul maut. Kwa kitu cha muhimu, tutumie wakati wetu vizuri, tujitathmini, una nafasi gani, unatuachia athari ipi baada ya maisha yako ya hapa duniani.